Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Eh?
Ah, subiri.
Yaani wewe unataka kuniambiaje? Yaani ongea. Yaani unachotaka kuniambia ni nini?
Sinaongea na baba mkwe, si ndio?
Eh, sawa sawa. Unataka kuniambiaje?
Si mwanao?
Eh, mwanangu huyu.
Haya, mimi mkweo.
Kivipi?
Niko serious, mimi nataka kuoa. Kama nikubalia mimi naoa. Na nikioa mimi hapa, basi nakupa madaraka yote ya nyumba haya, niki nasimamia simamia wewe.
Ah, sasa kuna utaratibu unatakiwa ufuatwe.
Upi bwana wewe?
Barua 10,000 20,000 kwenye barua unaweka, ndio tunaanza kuongea kirafiki, kwa sababu hapo unakuwa unanikosea adabu. Ah, wewe wanatoa tu zote leti leti. Sasa baba mkwe, hili jambo limekwisha.
Unanifanyaje?
Kumbe ndo ugomvi uliokuwa unatokea hapa. Ili mbona jepesi ili mimi nalimudu?
Unalimudu?
Ah, kama upepo. Nazungumza naye kama upepo.
Tengeneza mazingira.
Chandi. Chandi Wazindu. Nimekumiss bwana, fanya hivyo uje, nakupenda.
Hamna, ongea tu.
Sawa, wewe njoo kesho.
Sasa mimi nikwambia kitu kimoja. Mimi hizi nyumba nazo kibao.
Acha bwana.
Ah, hii Bonyokwa na apartment nyingi sana.
Wewe ndio ule kibongoto, sio kuna magesti kile ukipita kuna kibongoto kibongoto.
Ah, Kibamoto kwa ajili ya magesti.
Ndio wewe.
Hapana, sio mimi huyo. Huyo kwa ajili ya gesti. Mimi ukisikia hapa nimejenga misikiti mipya, nimejenga nyumba mpya ni mimi.
Ah.
Eh.
Okay, basi sawa, hilo limekwisha hilo.
Sawa.
Sawa, hilo niachie mie.
Namba zangu nazo?
Namba zako sina.
Andika, andika.
Namba zako sina bwana. Ngapi? Ngapi?
Tano sasa. Lete. Andika nyingi. Una simu kali. Hizi. Ah, hizi zitakuwa umechukua kana nini hizi? Kwa yule Omar.
Kwa Zaoro hizi.
Zaoro?
Eh, Zaoro matelefoni.
Nikajua Omar wa Dubai.
Hapana, hapana.
Ah, basi sawa.
Haya, basi limekwisha hilo.
Ah. Limalize leo.
Ah, sawa.
Limalize niachie mimi mambo mengine.
Sasa mimi mkweo, ongea kwa adabu, si usije kiukali ukali.
Haya, mkwe limalize basi.
Ah, sawa. Sasa usije na majinsi bwana siku nyingine.
Ah, sawa.
Ah. Toa kitambaa hiki, toa kitambaa hiki. Mkwe wako unaongea naye kitambaa kinaning'inia. Toa kitambaa tia mfukoni kwa adabu bwana.
Ongea. Ongea tu. Yaani usione wasiwasi kuongea na simu mpaka unaponiona unakata simu. Ongea. Si simu yako hiyo, ongea basi. Endelea bana mke wangu, usijali, ongea. Ngoja basi. Ongea. Shika. Mke wangu. Shika simu. Hutaki kuongea. Haya. Huko nilipotaka niende wame cancel. Kwa hiyo imebidi nirudi.
Hivyo una akili kweli wewe? Uliona wapi eti mume anamkoadia mke wake kwa mwanaume mwenzake?
Ah, wewe sikia. Hapa kila kitu kilichokuwa kinafanyika ni mkakati kazi. Lili lina tamaa. Na si kumbuka tunatafuta maisha bado hatujajipata. Kutokana hili jambo aliloliweka hii nyumba tunaichukua. Ndio maana pale mimi nikawa nimemjaza kwenye 18, si nimemwona mjinga, mpumbavu. Wewe unavuzani ninavyokupenda, naweza nikakubali nikakukuadia. Hapa hapa wa moto tunamzungusha zungusha na ninamweka katika misingi ya ndoa. Yaani wewe usikubali kufanya naye kitu chochote mpaka ipite harusi. Hapo kabla ya harusi sisi tunatoroka tunaenda kuishi hata Kigoma huko. Hapa ninachokitaka nimwambie umekubali. Ukishakubali sikasema anatugaie nyumba. Kwanza kabla yote atupe hati. Akitupa hati sisi tunachokifanya tunaenda kuchukulia mkopo benki. Tukichukua mkopo benki tunamtoroka.
Je, akinipenda kweli?
Akikupenda kweli mdau mimi si nipo, niko pembeni pembeni ndo nachezesha mchoro. Na mpaka akupende kweli mimi niko wapi? Sitoi tachi hapo, mimi ndo master plan. Kubali nilianze jambo leo leo. Hapa swala ni hati tu. Tunabadilika kimaisha nakwambia. Mimi mjanja mwenzako, mimi master plan, mimi na akili nyingi.
Ujue kila kitu kwako nakiona kirahisi tu, mimi naweza nikafanya, si ndio?
Sasa hapo kuna hukumu gani hapo? Ufanye naye chochote, ni kulipeleka kama linavyotaka, ingia kule, tokea kule, tunachukua hati tunaondoka zetu. Hey.
Baba.
Nini?
Na huku tena?
Na wewe na huku tena.
Mchongole we.
Na unahama mwenzako nipo ukweni huku. Huku na kivuli kingine, ni baba mkwe. Mwenye nyumba ni mkwe wangu na ananipenda balaa.
Hasa kama ni mkweo, haya mambo ya kutaka kuiba hati mkakae Mwanza yani.
Mwanza gani niloitaja na umbea wako? Huku unaondoka huku. Hata hicho chumba ulichopewa ukae uko jikoni unaondoka umalizi wiki.
Yaani wewe nimeshakwambia unaondoka, unaondoka kweli.
Hayo maji ya jioni hayo, hiyo mipango anayopanga mimi tayari navujisha.
Unavujisha kitu gani wewe? Huwezi kushindana mbele ya penzi.
Lazima zifike.
Haziwezi kufika.
Nafikisha taarifa.
Love is power.
Ah?
Love is great. Love is everything.
Haya.
Love ina nguvu kuliko wewe.
Mchongo umebaunzi huo.
Unauponza.
Umebaunzi mchongo.
Unauponza baba. Hiyo kupeleka peleka umbea katika mambo ya mahusiano unauponza
Unaona sasa?
kwa mafuta ya nazi.
Kashajua kila kitu, kasikia, anaenda kutangaza huko nje.
Anauponza. Anauponza. Nakwambia kabisa. Jamaa jinsi alivyokuelewa hawezi kusikia la mwazini wala la mnadi swala.
Yaani nimemchoka na juta.
Haya, umemchoka na nini huyo bwana?
Hivi Kendi, mume wako anaweza kukuadia kwa wanaume wenzake? Eh? Na hapo ugomvi wetu mkubwa analazimisha nitembee na baba mwenye nyumba ili nimuibie hati tukakope mkopo benki kweli?
Usisubutu Ashura. Usisubutu. Yaani kule kwani kwake kayafanya hivyo hivyo yule bwana.
Eh?
Kayafanya hivyo hivyo. Na ninapokuambia amemloga mpaka yule bwana wangu nagwa. Ninapokuambia pale nyumbani hayupo na amemshawishi mpaka yule pale mkewe ili wauze pale nyumba ya dimu.
Sasa Umisi ananitafutia matatizo jamani. Nimegombana na kila mtu mimi jamani. Kila mtu nimegombana naye kwa sababu yake. Mbona umeana akili hajielewi? Eh? Hata mimi natembeaje na baba mwenye nyumba? Namuibiaje hati? Eti nimuibie hati tukakope mkopo kisha tutoweke kabisa tukimbie huku. Jamani kweli?
Lakini kingine shoga yangu, wewe ushauriki. Haya, huyo mtu ambaye humtaki lakini sasa hivi yupo ndani mwako. Niambie.
Sasa si ndio maana nimekuja, unanishauri vipi Kendi rafiki yangu?
Mimi sina cha kushauri. Mimi nachokitaka kutoka kwako labda uniambie tu tunamfanya nini yule bwana. Lakini mimi cha kushauri shoga yangu mimi sina. Kingine ambacho mimi sijakwambia, alishawahi kunitongoza yule pale bwana.
Kendi umeshindwa kuniambia mbele tunakuja kuniambia leo kwenye matatizo.
Wewe unaambilika wewe kweli? Unaambilika wewe? Ila mimi kikubwa nachokiona kwamba huyo mwanaume wewe hakufai. Achana naye.
Mungu wangu, hata sielewi nafanya nini. Ila nitajua nini cha kufanya.
Sawa.
Basi sawa, haina shida.
Za asubuhi kaka.
Nzuri.
Kakaji, za asubuhi.
Nimeitikia nzuri. Shikamoo.
Shikamoo. Sasa kaji, hivi tutaishi mpaka lini?
Kuwa na wewe. Kuwa na wewe upate yako, tutaishi tu hivyo hivyo, si ndio inavyotakiwa kutuishi. Sasa mimi napinga na kuwa nani?
Kutenda kosa sio kosa kaka, kurudia kosa ndio wakosa. Mimi nishakosa dada yako, unabudi kunisamee. Tunaishi kama vile mabubu mundani, hatusalimiani, hatuongei, hunijulii hali. Sasa ndo maisha gani ukijua wewe mkubwa mimi mdogo?
Sasa udugu si umeshakufa? Udugu umekufa. Kwa hiyo ndugu zako unawafanyia fitna, unawafanyia husda, ili mradi ikiwezekana hata wafe. Sasa tuna udugu gani tena uliobakia? Udugu alitengeneza wazazi, akiwa wazazi wamekufa na udugu wetu umekufa.
Kwa hiyo kaka, unajua mimi nimefanya vile kwa kudhamiria. Hivi mimi kabisa nifanye kwa nia ya kumpoteza kakaangu, nikae kitako nilifikirie hili swala, nifanye kabisa naona nafanya na waitu namuondosha kakaangu kwa lazima, kwa hiari ya moyo wangu. Mimi nimeshawishiwa kaka. Alafu kumbuka mimi mtoto wa kike na yule alikuwa mume wangu. Kila anachokisema mimi lazima nimsikilize. Kwa hiyo kosa langu kumtii.
Ala. Sasa kumbe unamTV katika vitu ambavyo unaona hivi anakengeuka.
Ndio nishafanya kosa kaka, hauna budi kunisamee.
Basi wewe endelea tu, yani kilichobakia hapa sisi tuuze tu nyumba. Kwa sababu kinachoendelea hata mimi naweza nikarogwa alafu nikakosa iliyo haki yetu. Kwa hiyo sasa cha msingi sasa hivi tuishi kichina tu. Hivi kila akipita huko pita huko pita huko, yaani tuchukiane. Na wewe tena nakufundisha sasa hivi, anza kunichukia kuanzia asubuhi ya leo.
Kwa hiyo kaka, ina maana unataka tuuze hii nyumba?
Ndio kilichobakia.
Dhamira yako tuuze hii nyumba?
Cha Nagwa nitakihifadhi, cha kwangu mimi nitajua naishi nacho vipi.
Unanikataa dada yako. Una maana ujue tukiuza hii nyumba mimi nitakuwa na maisha yangu, mimi nitakuwa nalia na nani?
Nani wa kunibembeleza nikiwa natoa machozi?
Wewe tena leo utafuta mtu akubembeleza kutoa machozi?
Kwa hiyo unanikataa kaka?
Mimi ndo mazima tena.
Sawa, hamna shida. Tuuze nyumba.
Tuuze tu.
Ila tutakavyouza hii nyumba, Mkojani mimi ananisumbua, anataka kunirejea tena. Nakubali tuuze nyumba, hela zote tutakazouza hii nyumba nampelekea mume wangu na naenda kukaa naye.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua.